Katika uwanja wa Chamazi mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Simba, Sam Simba na lamba asali. Sam, habari yako?
Salama dada, habari za jioni.
Safi, mzima wewe?
Namshukuru Mungu.
Naona mnalamba.
Ni mtani tu amenidondoshea hapa na mimi namuonesha kwamba ni upendo, yeye kanipa asali basi na mimi nailamba.
Ndio.
Tumeenjoy mpira mzuri. Tumeenda kuangalia football ambalo kila mtu matokeo yamekwenda kumshangaza, lakini ni picha halisi inaonyesha kwamba mpira ndivyo ulivyo, mpira una matokeo kikatili sana.
Ndio.
Naam.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Tabora United kwenye game leo waliingia kama timu ya pili. Kwenda kuwaheshimu Yanga, na kama uliona kwenye magoli yake mengi, goli la kwanza ilikuwa ni mpira wa kevu ambao ulikwenda kwenye engo ya mwisho kabisa, kwa sababu tayari Jigi alikuwa ametoka akihakiki kwamba ule mpira ule bwana atatoa Chikola, atatoa labda pass, lakini ilikuwa ni tofauti, akamwangalia kimo chake akaukevu pembeni kule, ikawa ni goli. Goli la pili ni counter attack ambao wamecheza Tabora United, ilikuwa ni penalty ambayo alikwenda kupiga Aziz Ki, Aziz Ki akaikosa. Tabora wakaanzisha mashambulizi kwa spidi wakaenda kufunga. Hali kadhalika goli la tatu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia magoli ya Tabora United jinsi walivyokwenda kuwafunga Yanga, waliwaheshimu na magoli yote walikwenda kuwafunga counter attack. Kwa hiyo yote kwa yote, this is football. Mashabiki wa Yanga waamini kwamba hakuna timu isiyofungwa. Kwa hiki ambacho leo wanakiona, waamini kwamba timu hii ndio ilikuwa inawapa matokeo na walikuwa wanatoka uwanjani wanafurahia. Wachezaji hawa hawa leo hii wametoka, walikuwa wanampa furaha goli 5 5 5, leo hii wamekwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo inatakiwa warudi waende kujiuliza, na naamini Gamondi ni kocha mzuri, ameona makosa ambayo yameenda kuigharimu timu baada ya kukosekana baadhi ya wachezaji. Kocha amefanya rotation, imekwenda kuigharimu timu baadhi ya center back wote wawili ambao ni tegemeo la Dar es Salaam Young Africans pamoja na timu ya taifa wamekosekana leo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wataondoka kwenda kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba kuna vitu ambavyo inatakiwa wavifanye katika mechi ya leo, makosa ambayo yameonekana.
Mchezo wa pili mfululizo Young Africans wanaangusha alama katika uwanja huu wa Chamazi.
Of course kwa timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans inafikirisha na inaogopesha, lakini mimi naamini sasa hii imekwenda kuwastua benchi zima la ufundi pamoja na management. Kuna nini? Kwa nini timu ambayo ni kubwa nayo ipo kwenye mbio za kwenda kukimbizia ubingwa? Kwa hiyo hii ni kofi ambalo unapigwa kwenye giza, unamtafuta nani aliyekupiga. Naamini uongozi hawajafurahia matokeo kutoka mechi na Azam. Pia ina maana unaweza usijifikirishe sana kwenye mechi ya azamfc kwamba ni giant mkubwa, lakini mpira huwa hauna underdog, anaweza pia akaenda kukushangaza. Kwa hiyo hiki kilichotokea ni mpira. This is football. Timu yoyote inaenda kwenda ikaenda kukufunga, kwa sababu kama utakuwa umeingia kwa kujiamini zaidi, ukakosa concentration kwa wachezaji mmoja mmoja ambao labda walichezeshwa kwenye namba ambazo si asilia. Naanza kumuongelea mtu kama Nkane na kwenda kumwangalia mtu kama Khalid Aucho ambaye amecheza kwenye namba ambayo nambari 4. Asilia sio namba yake, lakini nasema kwamba ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri kwa mechi ya leo, lakini sasa kwa macho ali kwa mtu anaweza akawa asicheze katika ule ubora wake ambao ameuzoea. Yote kwa yote, mimi naamini ni football, na haya matokeo ambayo yametokea, mashabiki pamoja na benchi la ufundi, management nzima lazima wakubali nayo matokeo. Hakuna timu yoyote duniani isiyofungwa. Naam.
Ndio, hakuna timu yoyote duniani isiyofungwa. Wachezaji wa Yanga wameshuka viwango.
Hapana. Hii ni mtu anapoongea kwamba wachezaji wa Yanga wamedrop, mimi huwa siwezi kukubaliana naye, kwa sababu wachezaji hawa hawa ndio ambao wanafanya vizuri ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Wapo kwenye malengo na wamesajiliwa, hii ni mechi ya 10 tu. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba mchezaji upi sasa ameshuka kiwango, lazima kocha afanye rotation ya kikosi. Baadhi ya wachezaji wana kadi, wengine wana adhabu, wengine wana majeraha. Lazima afanye rotation. Yanga na wachezaji 30 na wote inahitajika wacheze, si ndivyo? Kwa hiyo mtu anaposema kwamba baadhi ya wachezaji wameshuka kiwango, lazima aje na hoja ya msingi ili aeleweke kwamba nani na nani wameshuka kiwango kwa sababu zipi. Naam.
Mwamuzi, penalti ile aliyotoa ilikuwa ni halali?
Naam, ilikuwa ni penalti halali kwa sababu mchezaji wa Yanga alikuwa tayari amesha screen mpira. Kwa hiyo mchezaji wa Tabora na uliona kabisa walilizika na ile penalti. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini ilikuwa ni penalti halali. Ila ndio hivyo, penalti huwa haina mwenyewe. Aziz Ki ambaye ndio key player wa Dar es Salaam Young Africans kwenye adhabu iwe kwenye pieces yoyote kubwa ndogo, huwa anakwenda yeye kupiga. Lakini yote kwa yote leo, siku ya leo ilikuwa ni mbaya sana kazini kwa wachezaji wa Yanga, pia kwa viongozi wa Yanga. Yeah.
Tabora walikuwa bora maeneo gani zaidi?
Tabora mimi sehemu ambayo nawapa maua yao ni kwanza kwenda kuheshimu Yanga. Walikuwa wengi sana nyuma mpira. Na ukiangalia kama nikirudia tena swali, magoli yao yote waliyafunga kwenye counter attack.
Kwa hiyo waliwaheshimu Yanga na kuamini kwenye yale mashimo ambayo yapo nyuma ya ulinzi wa Yanga, walikwenda kuyatumia madhaifu ya backline ya Yanga.
Mashabiki wa Yanga ukiwasikia hivi sasa wanalalamika kweli kweli, wanasema wanahujumiwa katika uwanja huu wa Chamazi. Ni mapema kwa wao kulalamika?
Ndo maana nasema Tanzania baadhi hatuna mashabiki wa mpira, baadhi. Kwa hiyo mtu kama huyo ana haki ya kuongea kwamba uwanja wa Chamazi wanahujumiwa. Sababu ni nini? Tumeona mpira eneo gani ambapo Yanga walikuwa wana weakness na wale Tabora United ni wachezaji ambao wengi ni wa kimataifa. Kiangalia walikuwa wanaweza kwenda kumachua yale makosa ya Yanga na kwenda kuya convert kuwa magoli. Kwa hiyo mtu anapotoka Sigimbi anakuja naongea bali kwamba Yanga anahujumiwa. Timu hii ya Yanga ilishampiga mtu goli 5 hapa zaidi ya timu 5. Kama sikosei 3 4. Kwa hiyo wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo inatakiwa kwanza wachezaji, nimefurahi baada ya mechi baadhi ya mashabiki wa Yanga wamewapigia makofi wachezaji wao kwamba this is football.
Ikiwepo mimi.
Yep, wamewapigia makofi kwamba jamani msife moyo. Lazima uende kwa motivate wachezaji. Wachezaji nao ni binadamu. Kwa hiki kinachotokea lazima wanaweza wakaja kafungwa mechi nyingine ya tatu au wakaja wakasuluhu. Ni lazima mkubali kwamba mechi mpira wa miguu una matokeo ya kikatili sana. Na hiki tunachokiona huu ndio mpira. Yanga sio timu ya imetoka duniani wapi. Hapana, wachezaji ni binadamu wanatumika. Inawezekana mtu leo hajaamka vizuri akaenda kuadhibiwa na hiki kilichotokea. Inawezekana Yanga akaenda akafungwa pia mechi ya tatu mfululizo. Lakini yote kwa yote lazima mtu aheshimu mpira na pia mheshimu opponent tunaokwenda kushindana naye.
Unadhani baada ya dakika 90 kwa upande wa Young Africans, pengine labda timu ambazo zinazokuja?